Hospitali ya Equity Afya kwa ushirikiano na wakfu wa Clive pamoja na kituo cha Advanced Cancer Center wanaendesha matibabu ya bila malipo katika kaunti ndogo ya Manga, eneo bunge la Kitutu Masaba. Shughuli hiyo inalenga kuwasaidia wakazi ambao hawana uwezo wa kumudu gharama ya matibabu ya magonjwa mbalimbali. Duncan Bundi anaangazia shughuli hiyo katika hospitali ya Nyangena huko Kemera, kaunti ya Nyamira, na anaungana nasi moja kwa moja kutuarifu zaidi. Duncan.
Nama Nimrod, hapa tuko katika hospitali ya Nyangena hapa katika kaunti ndogo ya Kemera ambapo hospitali ya Equity Afya kwa ushirikiano na Clive Foundation pamoja na wadau wengine wameweza kuandaa hafla ya matibabu ya bure na ambapo wenyeji katika eneo hili wamepata fursa ya kuweza kupimwa dalili za magonjwa mbalimbali na kisha kupata dawa ambazo watakuwa wanatumia. Na vile vile tofauti ya hii hafla ni kwamba baada ya kupimwa hawa wagonjwa watakuwa wanawekwa, watakuwa wanasajiliwa ili kwamba kuona yale ama zile dawa ambazo watakuwa wanahitaji kuendelea mbele na watakuwa wanazipata kupitia Clive Foundation, na vile vile kuweza kuona kwamba wanaweza kufuatilia kwa ukaribu wale wagonjwa wenye magonjwa sugu ama yale magonjwa ambayo yanafaa kufuatiliwa kwa muda, kuona kwamba hawa wagonjwa wameweza kupona. Na vile vile tumeweza kushuhudia wenyeji wa eneo hili wakiweza kupongeza hii hatua na kusema kwamba itakuwa inasaidia katika kule kuona kwamba wale ambao ni maskini wameweza kupata yale mahitaji ya hizi dawa, kwa maana wanasema kwamba gharama ya matibabu imeweza kuwa ghali zaidi. Na tutakuwa tuna kita kambi hapa ili kuona kwamba ni kipi ambacho kitakuwa kinaajiri kutoka eneo hili, maana tunaona wenyeji wakiendelea kumiminika ili kuweza kufaidi kutoka na matibabu haya. Na kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha tu huu upande mwingine, utaweza kuona wenyeji wakiwa wameketi wanaendelea kupata matibabu na wakiweza kuona wahudumu mbalimbali katika yale magonjwa mbalimbali. Na ningependa kuzungumza tu na mmoja wa wenyeji hapa ili atuambie yeye mwenyewe ameweza kupata matibabu ama pengine hali imekuwa vipi. Mzee, ulifika hapa saa ngapi? Na pengine tuambie hali imekuwa vipi, umeweza kuhudumiwa na umeweza kupata dawa ama vipi?
Mimi naona tangu jana wanaendelea mzuri, tunaendelea kutibiwa mzuri na madawa watu wanakuwa wanabewa mzuri. Hata sasa watu walianza kazi saa 1:30, they are doing well, wanafanya mzuri. Kwa hivyo tunaomba kama ingewezekana huyu mtu amefanya hii kitu awe analeta kila wakati, anasaidia wananchi. Yeah.
Pengine wewe kama mkazi wa eneo hili unaona kwamba hii imeweza kusaidia vipi kuangazia kwamba gharama ya matibabu imekuwa vipi na hii inaweza kusaidia vipi wenyeji wa eneo hili?
Vile unaona vile madawa imekuwa kali, lakini sasa vile hii foundation imekuja hapa, tunaona we are very happy kwa sababu madawa watu wanapewa bure, hawatoi hata shilingi, kina mama, kina papa, watoto, everybody here, they are very happy. Yeah.
Asante. Naam, hao huyo ni kati ya wale ambao wameweza kufika hapa kupata matibabu. Tungependa kuzungumza na wengine zaidi ila muda hauturuhusu, na vile vile tumeweza kupata kwamba katika eneo hili shughuli zimeshika kasi, na hivyo basi tutakuwa tunaachia hapo ili kurejeshea kwenu studio.
Naam, asante sana Duncan Bundi huyu akiripoti kutoka kaunti ya Nyamira. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini nataka nikumbushe kwamba leo tutakuwa na sehemu ya